Ndugu mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Kinondoni, ndugu katibu wa CCM, katibu au mratibu wetu wa uchaguzi kutoka makao makuu ya chama chetu SUK, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya secretariat, watumishi wa chama na mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mgombea wa ubunge jimbo la Kawe na mgeni wetu kutoka Ujerumani. Karibu kwenye Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Awali ya yote, tunayo furaha kubwa kwa kukukaribisha kufika kwenye ofisi zetu. Tumefarijika sana. Ndugu mwenyekiti, mbele yetu tunaye mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye yeye ni mgombea, lakini kwa mchakato wa jana amevutiwa sana na utaratibu ambao ulikuwa ukiendelea kwenye ukumbi ule, hasa kura za maoni namna zilivyoendeshwa na utaratibu wake. Kwa hiyo baada ya kumaliza mchakato ule aliomba kukutana na viongozi wa chama. Anayo ya kuzungumza juu ya Chama cha Mapinduzi Tanzania, lakini hata kule anakotoka Ujerumani anahitaji kuongea na Watanzania wenzio walikopo kule. Mbele yako mwenyekiti.
Kama alivyotambulisha aliyetangulia, ninaitwa Samuel Chuonyo, natokea nchini Ujerumani kwa masomo. Ni raia wa Tanzania hapa hapa, lakini ambaye Watanzania wenzetu kule Ujerumani wamenituma na kuniagiza nilete ujumbe mfupi tu, ambao ujumbe mkuu haswa kwanza ni umoja katika chama, na mwingine ni kwamba tungekuwa tunapenda kufungua tawi la CCM nchini Ujerumani mjini Munich, ili kwamba chama chetu kizidi kuongezeka na kupanuka zaidi. Haswa sababu kuu ni kuvutiwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa sasa hivi nchi yetu imekuwa na sifa sana. Niseme tu kiufupi, ukijitangaza kwamba ni Mtanzania, kila mtu jambo la kwanza atakutajia Nyerere, la pili atakwambia Magufuli. Yaani ni sifa kuu sasa hivi kuwa Mtanzania, tofauti na miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo hilo limetuvutia sana kama vijana, kwa sababu tuko wengi wa Tanzania kule na tunapenda tuwe sehemu ya kuchangia maendeleo ya taifa hili. Tusingependa kukaa pembeni tukaona taifa linaenda mbele, sisi tukawa waangaliaji tu. Tunapenda kuwa na mchango katika maendeleo ya taifa, na ndio maana vijana wenzangu wakanituma, tupo kule na wazee pia wanatuongoza, wakasema isingekuwa vibaya, ingekuwa ni heri zaidi kama na sisi tukafungua tawi kabisa kule la chama, ili kwamba tuendeleze na sisi harakati za Magufuli anazozifanya katika taifa letu. Ni shughuli ambayo inahitaji kuungwa mkono, sio kazi ndogo, inahitaji kuungwa mkono. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa kuu haswa la mimi kuja nchini hapa kipindi hiki cha uchaguzi. Na jambo jingine pia umenipatia zawadi ndogo, mchango niseme, ambayo tutakabidhi kwa mwenyekiti ili kusaidia kampeni za Mheshimiwa Rais za uchaguzi. Asanteni. Ni kiasi kidogo tu cha 100,000, na kwa mwenzetu ambaye atachaguliwa na kamati kuu ya CCM kugombea jimbo la Kawe, pia tumejitoa kutoa kiasi kidogo cha 30,000 ambacho kitamsaidia mwenzetu katika kulikomboa jimbo letu la Kawe, sababu jimbo limekaa mikononi kwa wapinzani muda mrefu sana. Kwa hiyo ni hayo machache tu ningeyasema, ndio ujumbe kutoka Ujerumani, na tungependa pia Mheshimiwa Rais aweze kupata ujumbe huu kwamba tunafurahishwa mno na kazi unayoifanya, tunakuunga mkono, tuko nyuma yako na tutafanya kila liwezekanalo kuweza kusapoti pale tunapoweza kusapoti.
Sisi tumefurahishwa na ujio wako na umetueleza kwamba unatoka Ujerumani na wapo wanachama wenzetu kule ambao umekuja kwa niaba yao ili kuwawakilisha huku kwetu. Kwanza sisi tumekupokea. Tumekupokea na Chama cha Mapinduzi ni familia. Ni familia na huwa tuna, sijui mna kadi, hamjapata bado kadi, si ndio? Ndio mmekuja. Tunayo mafunzo ya wanachama kabla tujawapa kadi, mnapata semina kidogo. Sasa tunaweza baadaye mkija baadhi tukawapa semina alafu mkaenda kuwapa wenzenu. Tunazo imani za chama, tunayo malengo ya madhumuni ya chama, sifa za kiongozi, ni vizuri mzijue. Tuna katiba. Kiisoma hii ina mambo mengi, kuna ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi nimefurahishwa na Na ulivyokuja na kusema kwamba mmekuwa na imani na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunasema Magufuli mitano tena? Nyie mnajua kazi zilizofanyika. Haijapata kutokea. Na najua vijana wengi wamehamasika. Mimi tunapigiwa simu Marekani, tunapigiwa Uingereza, tunapigiwa, tuna matawi kote huko. Na tuna idara inaitwa Suki ambayo yupo katibu hapa ndo anatokea idara hiyo, atakuelewesha baadaye, kuna utaratibu zake. Sawa eh? Kwa hiyo mimi niseme tumekupokea na umesema una mchango kidogo kutoka kwenu na ningependa kuupokea mbele ya hadhara hapa. Na useme hiki ni cha nini na hiki ni cha nini. Kwa hiyo karibu.
Sasa karibu, kama nilivyosema hapo mwanzo, ni 130,000 ambayo 100,000 itaenda katika kampeni kuu ya rais na 30,000 itaenda kwa mgombea ubunge jimbo la Kawe ambaye itapitishwa na kamati kuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi pia nilikuwa ni mmoja wa mgombea waliotia, lakini kama nilivyosema mwanzo, nasisitiza mshikamano. Atakayechaguliwa mimi nitakuwa mstari wa mbele kumsupport. Pia na wengine wote watakaokuwa walijitokeza kugombea ile nafasi, na washauri na nawasihi pia waweze kumsupport yule atakayechaguliwa na kamati kuu.
Sawa sawa.
Asante.
Nakushukuru bwana. Hongera sana. Hongera sana. Bwana. Basi karibu.